Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Mpaka nakosa mahali pa kuweka karatasi zangu. Alafu tatizo itakuja, tutamaliza hapa na baada ya hapa watu tena wengine mtakuja kwa interview ni summarize haya. Sasa maadamu yuko hapa Mngazija, nadhani training yetu ya waandishi wa habari ni tofauti na wakati wetu. Sisi ilikuwa lazima uwe na kipaji cha kwenye hotuba hiyo hiyo wewe mwenyewe kupata habari. By the time hotuba inakwisha tayari wewe unajua nini intro yako. Lakini nyinyi siku hizi tutamaliza mkutano mtatoka tena, Mheshimiwa Waziri, alafu hivyo pale ulisema nini? Na kwa sababu na mimi nilikuwa mwandishi wa habari lazima niwaseme. Hiyo inaonyesha hujajiandaa, lakini pia inaonyesha huna uwezo wa comprehension. Si mwenzenu, kwa hiyo lazima niwaseme. Si nimetoka huko huko. Inatakiwa by the time mtu anamaliza wewe tayari una intro yako moja au mbili au tatu, ili ukifika kwa news editor tayari una engo tatu. Na sisi wakati ule magazeti yalikuwa sio mengi, lazima pia ubashiri hivyo wenzetu wanaweza kuchukua engo ipi, sisi tuchukue engo nyingine. Lakini kuna siku majuzi hapa, si jambo zuri kulisema, lakini magazeti manne headline ilikuwa ni hiyo hiyo, huu msiba wa Morogoro. Maana sema sitaki kusema zote, utadhani wale masabu editor walipigiana simu wakaambiana, lakini kwa sababu walishindwa kubashiri hivyo headline ni ipi rahisi kwa sababu kila sub editor kuiandika. Sasa pale inabidi sub editor awe mbunifu, maana akili inakuja msiba mzito. Sasa lazima uje, je, nini badala ya msiba mzito? Lakini sasa hiyo nisiingie darasani, siku nyingine tutakaa newsroom tufundishane, na mimi nitawatembelea. Na ma news editor siku hizi, ma news editor sijui neno combined intro zimepotea sana gazeti. Wakati wetu ilikuwa kwenye jambo lolote lenye tashwishwi au lenye mivutano ya pande nyingi, unaanza na combined intro. Yaani ile intro yako imekwisha summarize misimamo inayosigana. Lakini siku hizi mtu anaanza na msimamo mmoja paragraph 8. Akija msimamo wa pili, msomaji amefanya nini? Amechoka. Basi jamani, niliona turudi darasani kwenye uandishi wa habari ambao na mimi niliufanya kwa furaha kubwa sana. Habari za asubuhi. Hamjambo. Sababu kubwa kabisa, kubwa kuliko zote za kuomba kukutana na nyinyi leo asubuhi hii, na nimeacha kikao cha mabalozi wetu wote wa Tanzania wanaotuwakilisha nje wapo, walikuja kabla ya SADC na sasa wanaendelea, tunaendelea na vikao kubwa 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 kuliko yote. Na kama mkiniruhusu nikimaliza hilo tutawanyike, nitashukuru. Ni kuwashukuruni nyinyi. Nimewaita ili nije niwashukuru kwa dhati ya moyo wangu kwa kazi kubwa mlioifanya, kwa uzalendo, kwa weledi, kwa ufanisi, kwa hamasa, kwa shauku, kwa bashasha, kwa mbwembwe zote zilizofanya mkutano huu wa 39 wa SADC ambao umekuja Tanzania tukiwa wenyeji baada ya miaka 16 kuwa wa mafanikio makubwa yasiyo na kifani, yaliyotia fora, na hakuna Mtanzania au mwana ulimwengu ambaye hakufuatilia, hakuhabarishwa, hakufahamishwa kuhusu mkutano huu. Na waliofanya kazi hiyo ni ninyi. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana. Najua hamruhusiwi kupiga makofi, mngeweza mjipigie. Waandishi wa habari, kila taifa duniani lina mambo yake makubwa. Kila taifa. Na katika mambo hayo makubwa duniani kote, na sisi tulianza kujisahau, taifa hushikamana pamoja, sababu ni jambo la taifa, Na taifa hushikamana pamoja. Na miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa ni ya kitaifa na tumeshikamana pamoja ni mkutano huu wa 39 wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika. Magazeti yote, television zote, radio zote, online TV zote, sijui mambo gani mengine yote. Na mimi niliwafuatilia kwa karibu sana katika kipindi chote cha maonesho ya wiki ya viwanda ya SADC na wakati wote wa mkutano wote, dhima yenu ilikuwa ni moja: kuyaeleza mambo na matukio yaliyotokea wakati huu kwa mtizamo chanya, mkifahamu kwamba haya ni mambo ya kitaifa.